Haya, tulipofika pale mjini, bibi yake aliwakaribisha vizuri. Sasa ilikuwaje? Na tunaendelea na kipindi cha ushuhuda. Zaidi ya yote niwe kuendelea kunitegea sikio ama kutegea sikio, lakini kama una ushuhuda, namba ni hapa 0689114544 ni namba ambayo unaweza ikaitumia katika kuwasiliana na mimi kwa ajili ya kuleta ushuhuda wako mndani. Karibu sasa tuweze kuendelea.
Amina. Baada ya kufika mahali pale, sisi, mimi pamoja na familia yangu tuliweza kukaribishwa vizuri. Bibi yetu alikuwa kikweli alikuwa na upendo kuzidi yule bibi yangu mzaa mama. Tuliweza kukaa naye mahali pale, akawa anatutia moyo, haya ni maisha, ni mapito yanapita. Lakini kikweli tulikuwa, yani siku moja, yani tuliweza kukonda sana kwa sababu ya yale mawazo ambayo tuliweza kuyapitia, yale mazingira magumu ambayo tuliweza kupitia. Kiukweli, yani tulikuwa tunatembea kama vile ni watu tunatembea tumekufa. Kwanza hatuamini ni kweli hili jambo limetokea au tuko katika ndoto. Lakini kiukweli haikuwa ni ndoto, jambo lilikuwa ni la kweli kabisa. Lakini mahali pale baada ya kukaribishwa tukakaa miezi, nafikiri tulikaa kama miezi 5 mahali pale kwa bibi. Na ukizingatia babangu alikuwa ni mtu wa serikali, alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia aliweza kutoa taarifa kitu kilichotokea. Kwa hiyo mshahara wake uliendelea kusoma, kwa hiyo tulikuwa tunaishi kwa mshahara ambao alikuendelea kupata. Baada ya hapo bibi kutukaribisha na tukakaa katika maisha mazuri, lakini pia pale bibi naye alikuwa ni mtu mfugaji pia, alikuwa ni mtu anayependa kufuga ng'ombe, kufuga mbuzi. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi, unapokuwa umefikia kwa watu na lazima usikae umetulia tu, bali ni lazima ujiongeze, kwa sababu unapokaa sehemu umekaa muda fulani, unaweza mtu akajisikia, huwezi kujua moyo wake anakuwazia nini. Kwa hiyo lazima ujibidishe na we kufanya kazi. Inawezekana ni kweli hujawahi kufikia hatua ya kuitwa kwamba na mimi naweza kuwa mfanyakazi wa mtu mwingine. Hebu fikiria, sisi ni watu ambao ni watu wenye uwezo wa hali ya juu pale kijijini, lakini ikafikia hatua na sisi tukaanza kufanya kazi kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu tulikuwa tunaenda tunakata nyasi, tunawapa mbuzi, tunaenda kuwalisha. Lakini kipindi hicho tunafanya jambo kama hilo, hilo tukio alikututoka kabisa vichwani mwetu. Ni kweli tulikuwa tunapokea ushauri mzuri sana, lakini tutafanyeje? Ishatokea hilo tukio. Pale mjini kulikuwa kuna pia mama yangu mdogo ambaye alikuwa anaitwa Eliza. Alikuwa anaishi mahali pale, ina maana wengine tukajigawa, mama yangu akaenda kuishi pale kwa mama yangu mdogo na sisi tukawa tunaishi kwa bibi yetu ndogo. Hivyo waliweza kugawana majukumu kama hayo. Kwa sababu ya tukio ambalo lilitokea, alikupiga hodi na wala hakuwepo na maandalizi ya aina yoyote yale. Kwa hiyo tuliweza kuendelea kuishi mahali pale na mama yangu akaendelea kuishi na mama yangu mdogo mahali pale. Tulivyoendelea kuishi, kwa hiyo tukawa tunafanya kazi shughuli fulani, shughuli mbalimbali za pale nyumbani. Tuliweza kujumuika pamoja nao. Tunamshukuru Mungu walioendelea kutuonyesha upendo wa kweli ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo tuliweza kufurahia maisha, lakini ile tukio bado liko katika nafsi zetu. Lakini pia ilifikia hatua siku moja baba yangu alivyoona kwamba ana uwezo sasa na yeye kupanga chumba. Akatafuta chumba sehemu hiyo hiyo ambapo bibi alikuwa anaishi, tukaenda kupanga chumba kimoja. Ina maana Mama yangu akatoka pale kwa mama yangu mdogo, tukapanga sehemu moja, lakini malazi yetu tulikuwa tunalalia maboksi. Na maana inafikia hatua kila mtu anatafuta kitu cha kulalia, yani tumejirundika sehemu moja. Kwa kweli mtumishi, unapoendelea kusikiliza hii hadithi, natakiwa tujifunze zaidi, kwa sababu kuna mahala ambapo na wewe ni kweli unaweza kuwa umepitia, lakini kuweza kutoa ushuhuda, lakini naamini kupitia ushuhuda huu ambao unaendelea kusikiliza, kipo kitu unaenda kukipata. Kuna jambo jipya litaenda kutokea ndani ya maisha yako. Kuna huzuni ambao ulikuwa nao ndani ya nafsi zako na ndani ya nafsi yako, lakini kupitia hadithi hii au kupitia stori hii ya kweli ambayo ninaenda kukupa, itaenda kukutoa katika majonzi au itaenda kukutoa katika huzuni. Kwa maana neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 4 ya kwamba heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Tulipitia mazingira magumu sana kuishi mahali pale, tuliishi katika hali ya huzuni, lakini cha kumshukuru Mungu hakuna mtu ambaye aliweza kufariki au kupatwa na jambo lolote lile. Ni kweli vitu vyetu viliharibiwa, ni kweli nyumba zetu walizibomoa, kisa ya kwamba ni majini. Kikweli tulipata huzuni mkubwa sana, na hata sasa tukikumbuka tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu bado tunaishi. Kwa hiyo tulipofikia ile hali ya kukaa sehemu moja, siku moja tuliweza kusikiliza redio. Redio pale kulikuwa kuna redio inaitwa Redio Kasibante. Tukasikiliza taarifa inayotuhusu sisi. Kwa kweli tulistaajabu sana, hizo taarifa zilifikaje? Je, ni waandishi wa habari waliendaje kufika mahali pale? Kwa kweli tulihuzunika sana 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 tuliposikia kwamba mzee mmoja ambaye anaitwa Philemon Bengesi alisambaratishiwa mali zake zote. Ina maana hadithi yote ambayo nilikwambia ikaweza kutolewa katika taarifa ya habari, lakini pia ikaelezwa ya kwamba polisi walienda pale, lakini hakuna chochote ambacho kiliweza kufanyika. Sasa ikafikia hatua ambapo siku moja baba yangu akaamua aende polisi kwa ajili ya kushtaki kwa ajili ya mali zake ambazo zimepotea, kwa sababu yale watu ambao walifanya tukio anawafahamu. Hivyo basi akapanga siku moja akaenda Bukoba mjini, kesi yake iliweza kuendeshwa, lakini pia wakaweza kuitwa wale watu ambao walikuwa ni the source ya kufanya yale matukio. Hivyo basi wakaanza kufika mahali pale, wakaendesha kesi, lakini pia wale watu pia walikuwa ni watu ambao ni watu wenye kupenda waganga. Ina maana walikuwa wanaendesha watu wanaonga, ukizingatia baba yangu alikuwa kidogo hela zimepungua, kwa wale watu walikuwa wanaonga wanasheria nini, kesi zinaahirishwa. Lakini pia ikafikia siku moja wale watu wakapanga, baba akishafika mahali pale wamtafutie mtu wa kuweza kumuua hata kabla ya kufika mahali pale mahakamani. Lakini pia Mungu akiwa na kusudi na wewe, kamwe hautaweza kusambaratishwa na kitu chochote kile. Yule mtu ambaye aliandaliwa kwa ajili ya kumuua, ndio yeye yule yule alienda kwa baba akamwambia ukweli kwamba nimetuma kwa ajili ya kukuua, lakini nimeona ukweli uko wapi. Kwa hiyo akatajiwa waliomwagiza ni watu fulani. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Mungu aliweza kumwepusha kwa namna hiyo.
Hivyo kesi iliendeshwa, miaka ikafika, inaahirishwa, ikafikia hatua sasa na babangu akakata tamaa namna ya kwenda kuendesha ile kesi ya kudai mali zake zilizopotea. Ikafikia miaka na miaka kesi haiishi. Kwa hiyo akakata.